Katika jina lako Yesu Kristo, tuna kila sababu Mungu ya kuja mbele zako tukikushukuru kwa ajili ya wema wako ambao tena umetupa sisi nafasi ya kuwapo mbele zako mahali hapa. Mjalie kila mmoja kulifuatilia neno hili akapate kuelewa nalo na hatimaye tukapate kuona lile kusudi ambalo Bwana kwalo umelituma neno hili limeweza kufanikiwa kwa kila aliyelisikia, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno letu ambalo tunakwenda kulisikia siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho ninyi si mali yenu wenyewe. Ninyi si mali yenu wenyewe. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 mpaka mstari ule wa 20. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari ule wa 19 mpaka mstari wa 20. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu hapa linatufundisha na kutuelekeza kwamba sisi watu tuliomwamini Kristo, sisi si mali yetu wenyewe, sisi hatujimiliki wenyewe, sisi sio wenyewe, yuko mwenyewe, yuko aliyetumiliki, yuko aliyetununua kama maandiko yanavyosema hapo, maana mlinunuliwa kwa thamani. Basi sasa mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Kwa neno hilo sasa inaonekana jinsi ambavyo aliyetununua ni Mungu, ni Mungu. Ukipita katika neno la Mungu tangu nyakati za historia hapo mwanzo, utaweza kuona jinsi ambavyo wanadamu walikuwa wanauzwa na kununuliwa, walikuwa wanauzwa na kununuliwa tangu wakati ule wa mwanzo. Na jambo hilo ni jambo ambalo Mungu mwenyewe aliliruhusu kwamba wanadamu watakuwa wanamilikiwa, wanadamu watakuwa wanauzwa tena kwa fedha. Tunajua jinsi ambavyo biashara ya watumwa haijakomeshwa miaka mingi, ni karibuni hapa katika nchi zetu huku Afrika, sio miaka mingi sana, biashara ya watu kuuzwa sokoni imekomeshwa miaka sio mingi sana. Jambo hili lilikuwako tangu zamani, watu walikuwa wanauzwa na kununuliwa sokoni tena kwa fedha, kwa fedha. Angalia kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 17, Mwanzo sura 17 na mstari ule wa 12 mpaka mstari ule wa 13. Mwanzo sura 17 mstari wa 12 mpaka 13. Mtoto siku 8 atatahiriwa kwenu, kila mwanamume katika vizazi vyenu, mzaliwa nyumbani na mnunuliwa kwa fedha, kila mgeni asiyekuwa na uzao wako, mzaliwa nyumbani mwako na mnunuliwa kwa fedha yako, lazima atahiriwe, na agano langu litakuwa katika mwili wenu kuwa agano la milele. Mnunuliwa kwa fedha, yule aliyoko nyumbani mwako ambaye umemnunua kwa fedha, huyo naye atatahiriwa. Kulikuwa na watu ambao wanaweza wakahesabiwa kwamba ni watu wa familia yako, lakini wewe umewapata kwa kuwanunua kwa fedha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo tena sura ya 17 mstari wa 23. Mwanzo sura ya 17 na mstari wa 23. Ibrahimu akamtwaa Ishmaeli mwanawe na wote waliozaliwa nyumbani mwake na wote walionunuliwa kwa fedha yake, na wote walionunuliwa kwa fedha yake, wanaume wote wa watu wa nyumba ya Ibrahimu, akawatahiri nyama ya magovi yao siku ile ile kama Mungu alivyomwambia. Kwa hiyo Ibrahimu naye alikuwa na watu ambao alikuwa anaishi nao aliowanunua kwa fedha, na hao walikuwa wanakuwa ni watumwa, walikuwa wanafanyika watumwa ambao walikuwa wanatumwa kufanya kazi mbalimbali. Na Ibrahimu mtu huyu alikuwa na shughuli nyingi, alikuwa ni tajiri ambaye alikuwa na mifugo mingi na shughuli nyingi, hivyo hivyo alihitaji Kuwa na watumwa au wafanyakazi wengi, watu ambao aliwanunua kwa fedha yake yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo tunaweza kuona jinsi ambavyo Mungu aliwaagiza Musa na Haruni katika jambo hilo katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 43 mpaka 44. Kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 43 mpaka 44. Bwana akawaambia Musa na Haruni, amri ya Pasaka ni hii, mtu mgeni asimle, lakini mtumishi wa mtu awaye yote aliyenunuliwa kwa fedha, akiisha kumtahiri, ndipo hapo atamla Pasaka. Ndipo hapo atamla Pasaka. Mtumishi, yani mtumwa, mtumwa yeyote yule ambaye mtu amemnunua kwa fedha yake lakini amemtahiri, huyo anaruhusiwa kumla Pasaka. Wakati walikuwa wanasherehekea Pasaka namna hiyo, na walikuwa wanamtengeneza Pasaka kama walikuwa wanaagizwa na kumla huyo Pasaka. Sasa hivi ndivyo ilivyokuwa nyakati hizo, kwamba wanadamu walikuwa wanauzwa na kununuliwa. Tunakumbuka habari za Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu ambaye ndugu zake walipokuwa wamejaribu kutaka kumuua, baadaye wakasema hapana, tusimuue huyu, ni heri tukamuuza kwa watu ambao wananunua hao watumwa ili aende huko. Kwa hiyo walimuuza Yusufu kwa Wamidiani, na Biblia inaeleza jinsi ambavyo walimuuza, kwa sababu ilikuwa ni kawaida wakati huo, kulikuwa ni misafara ya watumwa, na kama mtu mtumwa wako anataka kumuuza, akionekana na afya, ana nguvu, alikuwa ananunuliwa hivyo kama alivyouzwa Yusufu kwa Wamidiani. Na tunajua jinsi ambavyo hata baadaye Yusufu pia alinunuliwa na mtu mmoja anaitwa Potifa, kwa sababu wanadamu walikuwa wanauzwa nyakati za mwanzo. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 37. Mwanzo 37 mstari wa 26 mpaka 28. Mwanzo 37 mstari wa 26 mpaka mstari ule wa 28. Yuda akawaambia ndugu zake, kwafaa nini kumua ndugu yetu na kuificha damu yake? Haya, na tumuuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Wakapita wafanya biashara wa Midiani, basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika kibirika, wakamuuza Yusufu kwa Ishmaeli kwa vipande vya fedha 20, nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Unaona, watu walikuwa wanauzwa, na mtu anapokuwa anauzwa anakwenda kufanyika kuwa mtumwa wa yule aliyemnunua. Unapokuwa ni mtumwa wa yule aliyekununua, wewe kazi yako inakuwa ni kumsikiliza yule aliyekununua. Anataka ufanye nini? Atakutuma kazi gani? Atakuagiza nini? Na jambo lile atakalokuambia huyu aliyekununua ambaye anaitwa ni bwana, sasa wewe unakuwa ni mtumwa, yule ni bwana, lazima utimize wajibu wa bwana wako aliyekununua. Wewe unakuwa huna haki tena ya kutaka sio kujadiliana naye, oh, unajua mimi wewe umenunuliwa. Ni kama jinsi ambavyo chochote ulichokinunua cha kwako utakitumia wewe kama upendavyo, ni mali yako. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa umenunua viatu au umenunua nguo au umenunua kitu gani, nguo unataka kuifua au utafanya, hakuna mjadala. Wewe mwenye mali ndiye ambaye umeamua sasa kwamba mali yako hiyo uliyoinunua unataka kuitumia sasa. Ni nguo yako, ni viatu vyako, ni nyumba yako, ni gari lako. Halina nafasi ya kubisha, halina nafasi ya kuuliza kwa nini, halina nafasi yoyote ile, kwa sababu ni mtumwa. Na nyakati zile za watumwa ndivyo ilivyokuwa. Watu waliokuwa wananunuliwa walikuwa hawana nafasi ya kubisha jambo lolote. Yeye ni mali kama zilivyo mali nyingine ndani ya nyumba, kama zilivyo viti, meza, vitu gani. Ndivyo ilivyokuwa sawasawa na mtu aliyenunuliwa kama mtumwa. Alikuwa anatakiwa amsikilize bwana wake na kufanya mapenzi ya bwana wake. Full stop. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Ndivyo Biblia inavyotufananisha na sisi, kwamba sisi tumenunuliwa. Tumenunuliwa, sisi si mali yetu wenyewe. Unaweza kuona jinsi ambavyo ukweli huu haufanani na maisha ya watu tuliookoka leo, kwamba sisi ni mali ya Mungu, ni mali ya Yesu. Sivyo tulivyo. Na ndio maana hii inasababisha watu wengi tuliookoka nyakati hizi tofauti na zamani. Wajua nyakati za Biblia hii ya kununua watu na kuuza, utumwa, kwamba huyu ni mtumwa fulani, nyakati za Biblia bado jambo hilo lilikuwepo. Kwa hiyo watu walikuwa wanaelewa vizuri sana. Unapomwambia kwamba wewe ni mtumwa fulani, walikuwa wanajua wajibu wa mtumwa ni nini, maisha ya mtu anayeitwa mtumwa kwa bwana wake yanakuwaje, inakuwaje. Ilikuwa ni rahisi sana, na ndio maana unaweza kuona nyakati za Biblia watu wengi walikuwa ni watii kwa viwango vya ajabu sana, sababu ilikuwa ni nyakati ambazo bado utumwa ulikuwako. Utaweza kuona wakati mmoja Biblia inasema kwamba akida mmoja mtumwa wake alikuwa anaumwa, akatuma watu kwa Yesu waende kumwambia kwamba mtumwa wangu yu mgonjwa. Kwa hiyo nyakati za Yesu watumwa walikuwako, hii biashara ya utumwa ilikuwako, na wanajua kwamba mtu alipokuwa anaitwa ni mtumwa kwa bwana wake alikuwa ni mtu ambaye anatakiwa kuwa na maisha ya namna gani, ni mtu wa namna gani, mahusiano wa mtumwa na bwana wake ilikuwaje? Kwa hiyo walipokuwa wanamuita Yesu Bwana, walikuwa wanamaanisha kwamba wao ni watumwa tu. Ndio Biblia inasema kwamba mimi ni mtumwa tu nisiyekuwa na faida, nitafanya lile ambalo Bwana wangu ananiagiza, ni mtumwa tu mimi nisiyekuwa na faida. Walikuwa nafahamu nini maana ya mtumwa, nini maisha ya mtumwa, nidhamu ya mtumwa inakuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti na sisi leo ambao tumekuja katika nyakati ambazo biashara ya utumwa haiko na hatujui uhusiano uliokuwako kati ya mtumwa na bwana wake. Ndio maana hata leo tunamwita Yesu Kristo ni Bwana, lakini bado ukweli ni kwamba hatuishi maisha ya kuwa sisi ni watumwa na Yesu ni Bwana, Bwana wetu. Sivyo ilivyo. Na ndio maana unaweza kuona sasa ukifuatilia mambo yale yaliyokuwa yanatokea nyakati za kanisa la kwanza, hata miujiza, tabia za watu, mwenendo wa watu katika imani ni tofauti sana na ilivyo leo. Nyakati zile watu waliookoka walikuwa wanajua kwamba wao ni watumwa na Yesu ni Bwana, na mtumwa alikuwa hawezi kutoa hoja yoyote kwa bwana wake. Ndio maana Yesu katika kuishi na wanafunzi wake ilifika mahali akaanza kuwafundisha kwamba ninyi siwaiti tena kuwa ni watumwa, ninyi sasa mmekwisha kuwa rafiki zangu. Alikuwa anataka kujaribu kupunguza ule uhusiano wa mtumwa na bwana wake, jinsi ambavyo watu wale walikuwa hawawezi kuongea lolote, watu wale walikuwa hawawezi kumshirikisha bwana wao chochote kile. Ni watu ambao walikuwa wanatakiwa wanyamaze kimya na wasikilize Bwana anawaambia nini. Yesu akasema hapana, ninyi sasa hivi mmekuwa rafiki zangu, ndio maana kila jambo ninawaambia, kwa sababu ninyi si watumwa tena, ninyi rafiki zangu, ili aweze kupandikiza uhusiano wa mtu na rafiki zake, kwa sababu tofauti ya mtumwa na Bwana ilikuwa ni kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maandiko yanaeleza jinsi ambavyo sisi sasa tumenunuliwa. Tumenunuliwa katika wokovu. Uhusiano wetu sisi na Mungu, sisi na Yesu ni uhusiano wa mtumwa na bwana wake, ni uhusiano wa mtu aliyenunuliwa na tajiri yake. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 7 na mstari 23. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 7 na mstari ule wa 23. Mlinunuliwa kwa thamani, msiwe watumwa wa wanadamu. Sasa katika Agano Jipya Paulo mtume andika waraka kwa Wakorinto kwamba hawa Wakorinto waliookoka, hawa Wakorinto walio kanisani wamenunuliwa kwa thamani, Wasiwe watumwa wa wanadamu. Yesu Kristo amewanunua ili wasiwe sasa watumwa wa wanadamu, wasiwe watumwa wa shetani, wasiwe watumwa wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka mstari wa 19. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari ule wa 18 mpaka mstari ule wa 19. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo. Kukombolewa ni kitu ambacho kilinunuliwa kwa thamani, kipo mikononi mwingine, alafu anakuja mtu ambaye anatoa fedha nyingi zaidi au anatoa kitu cha gharama zaidi kukutoa wewe katika miliki ya yule mtu wa kwanza, ili sasa yeye akumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio tunaambiwa hapo, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, si kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inazidi kutufundisha zaidi kwamba sisi tumekombolewa, tumenunuliwa, tumetolewa kwa thamani mahali ambapo tulikuwa tunashikiliwa na kumilikiwa, na sasa si kwa fedha kama jinsi ambavyo watu walikuwa hapo mwanzo walikuwa wananunuliwa kwa fedha. Kwa hiyo unaweza kumnunua au kumkomboa kwa fedha, lakini sisi hatukukombolewa kwa fedha, tumekombolewa kwa thamani iliyo kubwa zaidi, kwa damu, kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu. Tumenunuliwa sasa kwa damu ya Yesu, si kwa fedha au kwa dhahabu, kwamba mwingine anaweza kaja akalipa fedha zaidi ya ile aliyotoa Yesu, anaweza kuja akalipa dhahabu zaidi ya ile aliyotoa Yesu, lakini Yesu ametoa damu yake mwenyewe, kwa maana ya kwamba hakuna mwingine yeyote mwenye uwezo wa kutununua kutoka hapa, maana hakuna thamani nyingine zaidi ya damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo sisi tumenunuliwa, umenunuliwa na Yesu, tumenunuliwa na Yesu. Na wengine pasipo kujua wanakatalia sasa ile kuwa watumwa wa Yesu, kuwa watumwa wa Mungu, na kwa sababu hiyo wanajiondoa wenyewe katika ile haki ya wao kuwa watumwa wa Mungu na kupoteza haki zao ambazo wanakuwa nazo kama watumwa wa Mungu. Maana unapokuwa mtumwa bado unazo haki zako. Kwa yule bwana aliyekununua anatakiwa akulishe, anatakiwa akuangalie, akutunze, akupe mahali pa kulala, akuangalie afya yako ili uweze kuendelea kumtumikia. Bwana anatakiwa akutunze. Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe unakuwa ni mali, wewe ni mali ya mtu mwingine, wewe ni mali ya Yesu, mali ya Mungu. Na kama u mali ya Mungu, wewe uliye mtumwa, huyo Mungu wako aliye Bwana, huyu Yesu wetu aliye Bwana, yeye ndiye ambaye anawajibika, anawajibika kututunza, anawajibika kutuangalia, anawajibika kutulisha, anawajibika kutulinda, anawajibika kutuponya, anawajibika katika mambo yote, maana sisi ni watumwa wake, ni wafanyakazi wake katika shamba lake, katika jina la Yesu. Lakini kama tunavyojifunza kwamba mtumwa yeye kazi yake ni kutii. Mtumwa kazi yake ni kutii. Kwa hiyo pale ambapo tunakuwa hatutii na tunakatalia matakwa ya Mungu, maana ni kwamba tunakatalia kwamba sisi si watumwa wake, sisi si watu wake, sisi hajatununua yeye, hawajibiki kutuangalia, hawajibiki kututunza, hawajibiki kwa jambo lolote lile, kwa sababu sisi tunasimama wenyewe. Sisi kama sisi si watumwa wa Mungu, na kwa sababu hiyo hatuna sababu ya kumtii huyo Mungu, sababu yeye sio bwana wetu. Sasa mtu anaweza kuwa na akili kwa midomo yake, lakini kwa matendo yake halisi mtu huyu si mtumwa wa Mungu.
Maana angalikuwa mtumwa wa Mungu, angalikuwa anatumwa na kutenda yale ambayo Mungu anamwamuru. Anapokuwa ni mtu ambaye hatendi yale ambayo Mungu anamwamuru, mtu huyu anajitoa yeye mwenyewe katika utumwa wa Kristo. Sasa hilo ni tatizo ambalo leo watu pasipo kujua wanakabiliana nalo, wakati wanadai kwamba wameokolewa, wanadai kwamba kuokolewa maana yake ni kwamba umekombolewa, umenunuliwa. Ndio maana yake. Tulikuwa watumwa wa dhambi, lakini sasa hivi tumekuwa ni watumwa wa Mungu. Amen. Ndiyo maana yake. Warumi sura ile 6 mstari wa 20 mpaka 22. Warumi sura la 6 mstari ule wa 20 mpaka mstari ule wa 22. Kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi, mlikuwa huru mbali na haki. Ni faida gani basi mliopata siku zile kwa mambo hayo mnayotarakia sasa? Kwa maana mwisho wa mambo hayo ni mauti. Lakini sasa mkiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Sasa mtumwa wa Mungu ni yule aliyokombolewa, amenunuliwa, si kwa fedha wala kwa dhahabu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo. Huyo anakuwa ni mtumwa wa Mungu, na kwa namna ile ile ni mtu ambaye anatakiwa aishi sawasawa na hayo yaliyo maagizo ya huyo bwana wake, atembee kwa kuzifuata njia za huyo aliye bwana wake. Huyo kwa uhalisia, huyo ndiye ambaye anaweza kusema kwamba yeye ni mtumwa wa Mungu, kwa sababu yeye mwenyewe anao ushuhuda kwamba alipokuwa mtumwa wa wanadamu au alipokuwa mtumwa wa shetani au alipokuwa mtumwa wa dhambi, hakuwa hivyo. Hakuwa mtu aliyekuwa anafuata maelekezo na maagizo ya Mungu. Hakuwa mtu ambaye alikuwa anaishi maisha ya haki. Alikuwa ni mtenda dhambi. Lakini sasa ameokolewa, ameacha yale yote yanayohusiana na utumwa wa dhambi. Sasa anaishi maisha ya haki akimtii Mungu, akimtii Kristo ambaye sasa ndiye aliye Bwana na Mwokozi wake. Bwana Yesu asifiwe. Na tunajua kwamba msingi wake mtu kuwa mtumwa wa Mungu ni pale ambapo amemwamini Kristo na kutubu dhambi zake na kuziacha, anakuwa amesamehewa kabisa dhambi zake na zinafutwa, na mtu huyo anakuwa amenunuliwa sasa kwa damu ya thamani na kutolewa katika utumwa wa dhambi na kufanyika kuwa mtumwa wa Mungu, mtu namna hiyo kama tulivyotangulia kuangalia. Lakini kama tulivyojifunza, mtumwa wa Mungu lazima sasa awe ni mtu ambaye Yesu ni Bwana na Mwokozi wake. Ni mtu anayeongozwa na neno la Kristo. Ni mtu ambaye sasa ni mtii, anamtii Bwana wake. Ndio maana Yesu akasema, sauti ya kondoo wangu ninazijua, nao wanatambua pia sauti yangu, kwa sababu ni watu ambao wanaisikia sauti ya Yesu na wanaitii. Ni watu ambao wanaishi kwa maagizo na kwa kulifuata neno, sio vinginevyo. Lakini leo tunapoona watu ambao hawalitii neno la Mungu, hawana hofu ya Mungu, haikuwa hivyo. Mtumwa ni mtu ambaye alikuwa na hofu kwa bwana wake, na inaelezwa katika historia kwamba kule katika nchi za Biblia, sababu ni jangwa, kuna vumbi sana kule katika ardhi ya kule, nje ya nyumba zao walikuwa wanaweka mabalasi ya maji. Kwa hiyo mtu yote akija, kabla kuingia ndani, kwanza alikuwa anatawadha nje pale mlangoni. Na ilikuwa ni kazi ya watumwa wanapokuwa wanakuja wageni au bwana zao wanapokuwa wanakuja, sasa ilikuwa ni kazi yao kuwatawadha miguu Ili kuondoa ile vumbi ambalo wamelipata wakati wanatembea katika jangwa. Kulikuwa na vumbi sana. Kwa hiyo mtu lazima akija anaoshwa miguu, anaoshwa miguu, anakuwa safi, alafu ndipo anapoingia ndani. Ilikuwa ni kazi ya watumwa. Ndio maana Yesu wakati mmoja alipokuwa anataka kuwatawaza wanafunzi wake, walikataa. Wakasema haiwezekani wewe ututawaze sisi, kwa sababu hii ni kazi ya watumwa kwa bwana zao. Iweje wewe Yesu tunayekujua uliye Bwana leo ati unatutawaza sisi wanafunzi wako? Haiwezekani. Wakakataa. Na Petro akakataa, akamwambia Petro, kubali ni sasa. Usipokubali hutakuwa na ushirika na mimi. Wewe kubali, sababu mimi ninajua ninachokifanya. Petro akakubali, yeye naye akatawazwa. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni kazi ya watumwa. Watumwa walikuwa ni watiifu katika kila jambo. Walikuwa wanafanya kazi kama punda, na walikuwa ni watu ambao hawadai haki yoyote ile, maana walikuwa wanajua kwamba huyu ameninunua tu sokoni, kama ameninunua sokoni na si ndugu yake, hatuna undugu, hatuna chochote kile, lakini ametoa pesa yake. Sasa huyu mtu anaweza kunifanya jambo lolote lile analotaka, na mimi sina mali kwa kwenda kushtaki. Walikuwa wanapigwa watumwa, walikuwa wanafanya kazi wakati mwingine kwa mijeledi namna hiyo, wanapigwa namna hiyo, kama jinsi ambavyo wana wa Israeli walivyokuwa wanatumikishwa na Farao kule Misri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na sisi tunaposema Yesu ni Bwana, maana ni kwamba sisi ni watumwa. Kiwango chetu cha kutii maagizo ya Yesu si kiwango cha kuhoji kwa nini iwe hivi, kwa nini iwe vile. Hakuna kitu hapo, wala kwenye wokovu hapo hakuna kitu. Ndio maana wanafunzi wa Yesu wakawa wanasema kwamba imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Pale ambapo walikatazwa kwamba wasimhubiri Yesu, walikatazwa kwamba wasilitaje jina hilo mbele za watu. Kina Petro akasema, amueni wenyewe, amueni wenyewe, tuwatii nyinyi wanadamu au tumtii Bwana wetu, tumtii Mungu wetu? Hatuwezi kuacha kumtii Bwana wetu. Ninyi mnaweza kufanya mnachotaka, kama mnataka kutuua tuko tayari kwa lolote, lakini hatuwezi kuacha maagizo ya Bwana wetu. Ilikuwa ni kwa namna hiyo, ni kwa gharama hiyo, na ilikuwa kwa uzito huo. Lakini sisi leo kwa sababu hatujui Yesu kwa nini tunamuita Bwana, wengi hawajui kwa nini Yesu anaitwa Bwana. Kama ni Bwana, sisi nafasi yetu ni nani? Sisi nafasi yetu ni watumwa wake. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi yetu ni nafasi ya watumwa, na tunatakiwa tujue kwamba Kristo yeye ni Bwana, na neno la Bwana wetu ni neno la mwisho. Mamlaka hiyo ni ya mwisho, si kwa kujadiliwa wala si kwa kufanya nini. Ni Yesu amesema, ni neno la Mungu limesema. Hakuna mjadala, hakuna kusema mimi nitaangalia kama kuna uwezekano. Hakuna cha uwezekano. Uhusiano wetu sisi na Mungu, yeye ni Bwana, sisi ni watumwa wake tusiokuwa na faida. Sasa unaweza kuona watu wengi leo hatuzioni baraka, hakuna kubarikiwa, kwa sababu hata Mungu anapotuangalia uhusiano wetu sisi tulio nao leo si uhusiano wa Bwana na mtumwa wake. Hatujafikia kwenye level hiyo. Uhusiano wetu ni kama watu ambao tunafanana, tunalingana, tuko level moja hivi, tunajadiliana naye, tunafanya hivi. Mungu anatuangalia anasema hawa hawajui kabisa. Ni kizazi kingine kabisa, tofauti na wenzetu waliotutangulia ambao walikuwa wanatetemeka mbele ya bwana zao, walikuwa wanaogopa mbele ya bwana zao, hakuna mjadala. Sasa tunawezaje sisi kubarikiwa? Tunawezaje sisi kumpendeza huyu Bwana wetu ambaye sisi ni watumwa wake, tena watumwa tusiokuwa na faida, tena tumenunuliwa kwa thamani ya damu yake? Ni vile jinsi ambavyo Mungu huyu Yesu ametufanya sisi kuwa wa thamani sana, maana ametununua kwa damu yake, gharama ambayo huwezi tena ukaigeuza katika fedha au dhahabu. Ni kwa damu yake yeye mwenyewe, damu ambayo haikuwa na chembe ya dhambi hata moja, damu ya mtakatifu, Damu ya Yesu ndiyo ambayo imelipa gharama zetu sisi. Sisi ni watu wa thamani kwa namna gani? Lakini hatujitambui. Huyu Yesu aliyeingia gharama kubwa namna hii kutununua, yeye ni Bwana wetu wa kumheshimu, Bwana wetu wa kumnyenyekea, Bwana wetu wa kumtii kwa kiwango gani? Sivyo tulivyo. Unategemea itakuwa ni baraka maisha namna hiyo? Unategemea Mungu anapendezwa namna hiyo? Kwamba yeye atakuwa anatuhitaji tuwepo labda ibadani, aseme na sisi, Bwana aseme na watumwa wake. Watumwa wake hawako, wana udhuru wa mambo mengine, wanadai mambo mengine, wamepata mabwana wengine, wanatumikia mabwana wengine huko. Wewe unafikiri itakuwa baraka kwetu? Haiwezi kuwa baraka. Haiwezi kuwa baraka. Tutakapokuwa tunarudi, tunaomba, tunamwomba huyu Bwana ambaye hatujui hata jinsi ya kumheshimu. Yaani hatujui hata jinsi ya kumwendea, wala hatuna adabu mbele zake, wala hatumtii mbele zake. Alafu tunamuita Bwana, alafu tunarudi kwake, tunaanza kuomba, tunaanza kujieleza. Wewe unafikiri anatuangaliaje? Anatushangaa sana. Yaani hawa watu. Yaani Yesu anatamani kama ingeliwezekana awalete wale Wakristo wa kwanza, Wale wenzetu wa kwanza, wale ambao walikuwa wao nao wameokolewa, wamekombolewa, miaka hiyo zamani, miaka za Biblia, alafu atulete na sisi kizazi cha sasa hivi, atulete sisi upande mwingine, alafu na wale wao upande mwingine. Hatutafanana. Hatufanani kabisa. Hichi ni kizazi ambacho hakina nidhamu, hakina utii, hakina hofu ya Mungu. Ndio maana hatuoni tofauti ile ya Mungu na tofauti ya wasiokuwa na Mungu. Hatuoni tofauti. Haikuwa hivyo zamani. Haikuwa hivyo. Ilikuwa ni wazi sana kiasi kwamba hata wale watu walikuwa ni watu wa Mungu ambao walikuwa wameamua kwamba ni watumwa wa Mungu, walikuwa wanaogopwa. Walikuwa wanaogopwa, walikuwa si watu kawaida, kwa sababu maisha waliokuwa wanaishi, Mungu kwao alikuwa ni yuko karibu sana sana. Wakiomba Mungu alikuwa karibu sana, majibu ilikuwa ni kwa haraka sana. Ni watu ambao uhusiano wao na Mungu kweli ulikuwa ni uhusiano wa bwana na mtumwa, sio kama ilivyo leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana sasa unaweza kuona kwa mfano nyakati hizo maneno ya Mungu yanavyoelezea jinsi ambavyo Mungu alikuwa anawaambia wale aliowakomboa, wale aliowanunua, wale aliowaokoa wana wa Israeli. Mungu alikuwa ananena nao kwa maneno yaliyokuwa inaonyesha ukaribu mkubwa sana katika mahusiano kati yake Mungu na watu wa nyakati zile, kiasi kwamba leo sisi tunasoma maneno haya tunaona ni kama hadithi, ni kama Mungu alikuwa anazungumza na watu wengine, kumbe maneno haya yanatuhusu hata sisi, kwa sababu sisi nasi tumekombolewa, sisi nasi tumeokolewa, sisi nasi tumenunuliwa kwa damu ya thamani, si kwa fedha wala si kwa dhahabu, lakini kwa damu ya Yesu. Ndivyo tulivyo leo. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo tulivyo leo. Hatuna tofauti na wale wenzetu ambao walitangulia, ambao Mungu alizungumza nao na maneno hayo yakawekwa kwenye kumbukumbu kwenye Biblia, ili sisi tusome leo kana kwamba Mungu ananena na sisi leo. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kwa mfano Isaya 43 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kitabu cha Isaya sura 43 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 4. Lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa. Kukomboa ni kununuliwa kwa thamani kubwa zaidi kutoka kwa mmiliki wa kwanza. Umekombolewa, kuokolewa, maana nimekukomboa.
Nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Sikia Mungu anazungumza hapa. Nimekuokoa, ni kama vile anasema na wewe, nimekuokoa, nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana. Angalia hilo neno, mimi ni Bwana. Kama yeye ni Bwana, sisi ni nani? Sisi ni nani? Mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako. Yaani gharama aliyofanya Mungu ni ya kuwatosa wa Misri waangamie, lakini hawa walio watumwa wake waweze kukombolewa. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Haleluya! Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Angalia Mungu anavyozungumza kwa watu aliokuwa amewakomboa wana wa Israeli nyakati hizo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ndivyo Mungu alivyokuwa anasema hivyo kwa watu waliokomboa, kwamba ni watu wake, ni watumwa wake, anawatumia watumwa wake, lakini anaeleza jinsi ambavyo Mungu anawaheshimu, anaeleza jinsi ambavyo Mungu watu anawaheshimu na ni wa thamani sana machoni pake. Anaeleza jinsi ambavyo Mungu anawapenda hawa watumwa wake, anawapenda ambao ndio sisi. Lakini tujioje wenyewe, hivi kweli sisi tuna ujasiri wa kusema sisi ni watumwa wa Mungu? Watu ambao hata kumtumikia Mungu tunaona shida, inabidi tufundishwe, alafu kuwa na shinikizo, alafu siku kuwa na nini, alafu eti Mungu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Wewe, hakukuwa na kubembeleza nyakati zile. Mtumwa hataki kufanya kazi, anaweza akapelekwa kule, kaambia huyo piga mapanga, huyo toa hapa takataka. Mtumwa hana thamani machoni kwa bwana wake, lakini Mungu anaweza jinsi ambavyo wale waliochagua kuwa watumwa wake, aliowachagua kuwa watumwa wake ni watu ambao anawaheshimu, ni watu ambao anawapenda, ni watu wa thamani machoni pake. Ikiwa na sisi tutajitambua kwamba sisi ni watumwa na tunatakiwa tuenende mbele zake tukijua kwamba sisi ni watumwa tu tusiokuwa na faida, lakini yuko Mungu wetu mwenye kila kitu kwa ajili yetu. Anao uwezo kututunza watumwa wake, anao uwezo kutulisha watumwa wake, anao uwezo kutuangalia, wa kutuponya, anao uwezo wa kutufanyia huduma yoyote ile, sisi tulio watumwa wa Mungu. Maana huyu Mungu ana uwezo wote. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia wana wa Israeli, anawaambia hapa, nimewakomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu, si mtumwa wangu mimi, wewe ni wa kwangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja na wewe, katika mito haitakugharikisha, wewe ni mtumwa wangu. Uendapo katika moto hutateketea, kama ilivyokuwa nyakati zile za kina Meshaki na kina Abednego, au kuteketea. Walitupa kwenye tanuru ya moto au kuteketea. Walikuwa ni watumwa wa Mungu na Mungu alikuwa pamoja nao, au kuteketea. Wala mwali wa moto hautakuunguza, maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli. Maneno haya tunaambiwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati za Yesu tunaweza kuona akida mmoja. Akida ilikuwa ni cheo cha kijeshi, kiongozi wa kikosi au vikosi vya jeshi alikuwa anaitwa akida. Alikuwa ni mtu mkubwa. Huyu akida alikuwa na mtumwa ambaye alikuwa ni mgonjwa, lakini Akida huyu alikuwa anampenda sana huyu mtumwa wake. Ukiona bosi anampenda mtumwa wake, ujue ni kwa sababu huyu mtumwa alikuwa ni mwaminifu sana na alikuwa anamfanyia mambo mengi mazuri. Huyu mtumwa alikuwa anafanya kazi nyingi, alikuwa anafanya vizuri kiasi kwamba yani kukosekana kwake huyu bwana, huyu akida, huyu bosi, yani anaona kabisa kwamba mambo mengi yanalala, mambo mengi hayaendi. Huyu mtumwa ambaye ni mfanyakazi anaumwa. Ndivyo alivyokuwa huyu sasa akida huyu. Kwa hiyo kwa kuwa mtumwa wake alikuwa ni mgonjwa, Biblia inasema kwamba karibu ya kufa, naye alikuwa ni mtu ambaye amempenda sana huyu mtumwa, bila shaka kwa ajili ya wajibu wake alikuwa anaufanya. Huyu akida, huyu bosi aliposikia habari za Yesu akaona huyu bosi akafanya kila linalowezekana ili apatikane Yesu amponye huyu mtumwa wake. Hebu waza, ni mtumwa tu, lakini kutokana na umuhimu wake, kutokana na wajibu wake, huyu bosi alimpenda huyu mtumwa, akafanya juhudi. Hebu tuchukulie mifano leo ya labda wafanyakazi tulio nao majumbani, wasaidizi wa kazi tulio nao. Sasa ifike mahali huyu msaidizi wa kazi anaumwa ndani ya nyumba, vitu vingi vinasimama kutokana na jinsi ambavyo mtu umuhimu wake na utendaji wake wa kazi na uwajibikaji wake, mambo mengi hayaendi, anaumwa huyu mfanyakazi. Bosi kwa kuelewa uzito, kwa kufahamu umuhimu wa huyu mtu na mambo mengi hayaendi, ili yaende inabidi huyu awe mzima apone, ibidi huyu bosi afanye kazi ziada ya kutafuta tiba ili huyu mtumwa, huyu mfanyakazi aweze kupona, mambo yaende sawa sawa pale nyumbani. Amen. Ndivyo ilivyokuwa hapo. Leo tuangalie katika kitabu cha Luka, Luka sura ya 7, Luka sura ya 7 mstari wa 2 mpaka 10. Luka sura ya 7 mstari wa 2 mpaka mstari wa 10. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, alikuwa naumwa, alikuwa hawezi, karibu na kufa. Naye ni mtu aliyempenda sana. Ni mtu aliyefanyaje? Mtu aliyefanyaje? Aliyempenda sana. Ndivyo inavyotakiwa kuwa na uhusiano kati yetu sisi na Mungu, kati yetu sisi na Yesu aliye Bwana. Sisi kama watumwa, Yesu anatakiwa atupende sana, lakini inategemea na sisi maisha yetu yakoje mbele zake. Aha. Naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, yani yule akida, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Habari hii ni ya kweli. Habari hii ni ya kweli. Yesu anaenda kuitwa kwa ajili ya houseboy au house girl. Sio kawaida. Sio kawaida. Aha. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Wametuma wazee wa Wayahudi wamwendee Yesu. Hawa wamefika kule wakaongeza na maneno mengine ambayo sio waliotumwa, lakini wao wenyewe wakaeleza habari za yule akida, jinsi ambavyo aliwajengea sinagogi. Sinagogi ni nyumba ya ibada. Kwa hiyo alijenga kanisa huyu ambalo watu walikuwa wanaabudia. Wakasema huyu mtu anastahili tu Bwana umtendee, maana ni mtu ambaye analipenda sana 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 taifa letu. Ngoja mimi nikwambie, mambo unayofanya, wema unaofanya wewe utajua, lakini wema huo wakati mmoja katika maisha yako utasimama kuwa sababu ya wokovu wako, ukombozi wako, uponyaji wako katika jina la Yesu. Hapa hawa watu wanasimama wanamnena vizuri huyu akida, sio yule mtumwa, Ni akida aliyewatuma kwamba Bwana, huyu mtu anastahili tu uende, ni mtu mzuri sana, ametujengea kanisa mahali ambapo tunafanya ibada, analipenda taifa letu huyu. Na hiyo ilikuwa ni sababu nzuri tu, na Yesu hakubisha wala kusema neno, lakini Biblia inasema kwamba basi Yesu akaenda pamoja nao. Mstari wa 6, akaenda pamoja nao hata alipokuwa si mbali na nyumba yake yule akida, alituma rafiki kwake akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Kwa hiyo nilipojiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikiwaambia huyu nenda, nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Unaona, anatoa maelezo, mtumwa wake akimwambia fanya hivi, anafanya, hakuna ubishi. Anaeleza hapa sifa za huyu mtumwa, na ndio maana alimpenda. Yesu aliposikia hayo alistajabia, akaugeukia mkutano uliokuwa ukimfuata akasema, nawaambia hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii. Na wale waliotumwa waliporudi nyumbani wakamkuta yule mtumwa ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu hakuwa mtumwa wa Yesu, alikuwa mtumwa wa nani? Wa akida. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni mtumwa wa akida, na aliyesimama hapa kumsemea alikuwa ni akida. Akida ndiye aliyekuwa bwana, na huyu mtumwa ndiye aliyekuwa mgonjwa. Na hapa akida anasimama anamsemea mtumwa wake, anaomba mtumwa wake aponywe. Lakini ngoja nikwambie, uhusiano wako wewe, uhusiano wetu sisi na Yesu, hakuna akida katikati. Huu ni uhusiano ambao moja kwa moja Kristo yeye ni Bwana na sisi ni watumwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatupitii kwa akida kwamba huyu akida anastahili, huyu akida amejenga sinagogi, huyu akida analipenda taifa letu, kwa hiyo Yesu akubali tu kwa sababu yuko akida hapa ambaye ni mtu mzuri. Lakini mimi na wewe sisi ni watumwa wa Yesu mwenyewe. Tunapozungumza, tunapohitaji, tunapokuwa na jambo lolote lile, ni sisi wenyewe tunaongea na Bwana wetu, hatuongei na akida. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wangapi wananielewa. Sijui wangapi wananielewa. Nataka nikuonyeshe kwamba akida ni mtu ambaye alikuwepo, hakuwa na uhusiano na Yesu, ilibidi watu wengine wakamsemee, na nyuma ya akida alikuwepo huyu mtumwa ambaye ni mgonjwa. Kwa hiyo kuna mtumwa, kuna akida, kuna Yesu. Na hata kabla ya Yesu hapa kuna wazee wa Kiyahudi ambao akida aliwatuma, ndio hao ambao walikwenda kumsemea kule kwa Yesu. Kwa hiyo kuna mtumwa, kuna akida, kuna wazee wa Kiyahudi, alafu kuna Yesu. Yesu asifiwe. Huyu mtumwa mgonjwa, taarifa zake zimefika kwa akida. Huyu akida aliye bosi akawatuma hawa wazee wa Kiyahudi. Hawa wazee wa Kiyahudi ndio waliokwenda kwa Yesu, wakaanza kumsemea vizuri huyu Yesu kwa ajili ya mtumwa wa akida aliyeko nyumbani, na bado Yesu akakubali, na bado huyu mtumwa aliponywa. Bwana Yesu asifiwe. Unauona mlolongo huo? Unaona huo mlolongo wa hapa katikati ambapo kuna watu wengine kabla ya Yesu, kutoka kwa mtumwa mpaka kwa Yesu. Kuna akida, kuna wazee wa Kiyahudi. Na bado mtumwa alifanya nini? Mtumwa alifanya nini? Mtumwa alifanya nini? Huyu mtumwa hakuwa mtumwa wa Yesu. Alikuwa mtumwa wa nani? Alikuwa mtumwa wa nani? Kwa hiyo alimtegemea nani?
Akida ndiyo afanye mipango kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu akida akawatuma wazee wa Kiyahudi waende wakamsemee kwa nani? Leo kuna uhusiano wa moja kwa moja wa Yesu na watumwa wake, wa Yesu na watu aliowanunua kwa damu yake. Kuna uhusiano wa moja kwa moja kati yako wewe na Yesu. Na anasema kwamba ninyi nimewakomboa, tena nimekuita kwa jina lako, uwe wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, katika jina la Yesu. Lakini hebu angalia jinsi ambavyo tunakosa kupata ufunuo. Watu ambao tuko karibu kabisa na Mungu nyakati hizi, tunazungumza na Mungu moja kwa moja, tunazungumza na Yesu moja kwa moja. Huyu mtumwa wa akida hakuweza kuongea na Yesu yeye mwenyewe, ilibidi amtegemee akida bosi wake, na huyu akida ilibidi awategemee hawa wazee wa Kiyahudi waende wakamsemee kule kwa Yesu, na Yesu bado akakubali. Pamoja na bado Yesu akakubali, bado yule mtumwa akaponywa bila Yesu kufika kwenye ile nyumba. Maana yule bwana akasema, sema neno tu, sema neno tu, mtumwa wangu atapona. Sema neno tu. Anaombewa na bosi wake akida, wakati wewe unasema Yesu ni Bwana wako, Yesu unasema naye, Yesu unaomba kwake. Oh, Bwana atusaidie, Bwana atusaidie. Na bado watu hawana imani ya kupokea, hawana imani ya kupokea. Nashindwa kulielezea kwamba nilieleza namna gani ili upate kunielewa jinsi ambavyo wewe umepata neema zaidi, mimi nimepata neema zaidi ya kumwendea Bwana moja kwa moja, huyu aliye Bwana wangu. Sipiti mimi kwa wakida, wala mimi situmi wazee wa Kiyahudi. Mimi ninaliitia jina la Bwana moja kwa moja, na yeye aliye Bwana wangu, mimi nikiwa ni mtumwa wake, anasikia maombi yangu moja kwa moja, anatenda moja kwa moja, maana mimi yeye ni Bwana, mimi ni mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Amenikomboa kwa damu yake, ameninunua kwa damu yake ya thamani, si kwa vitu viharibikavyo, fedha na dhahabu, kwa damu yake yeye mwenyewe ameninunua, yeye mwenyewe amenisamehe, yeye mwenyewe ameniosha na kunizaa mara ya pili hivi nilivyo, ili mimi niwe mtumwa wake. Ameniosha, na kwa sababu hiyo ninaamini huyu aliye Bwana wangu aliyeninunua, huyu aliye Bwana wangu aliyeniokoa, huyu aliye Bwana wangu ambaye ananipenda namna hii, ananiheshimu kiasi hichi, mimi ni wa thamani namna gani mbele zake. Hakika lolote lile nitakaloomba, najua huyu Bwana wangu lazima atatenda katika jina la Yesu. Ndio unaangalia, unaona kabisa kwamba nafasi na fursa tulio nayo sisi leo ni zaidi ya nyakati za Agano la Kale, ni zaidi hata nyakati zile ambazo Yesu alikuwako. Sisi tumepata kusoma habari za watu wengine, tumepata kujifunza habari za watu wengine, tumefunuliwa kwa Roho wake ili tuwe katika nafasi nzuri zaidi ya kubarikiwa, tuwe katika nafasi nzuri zaidi ya kupokea. Hakika sisi tunayo nafasi kubwa zaidi, na tena tunayo neema iliyo kubwa zaidi, kwa sababu tukiliitia jina la Bwana, yeye aliye Mwokozi wetu, aliye mkombozi wetu, yeye aliyetununua, ambaye amesema ametukomboa tuwe wake. Maana hiyo yeye ametuheshimu, namna hiyo ametupenda, namna hiyo ametuheshimu. Unakosaje kupokea mahali pa namna hiyo? Unakuwaje na wasiwasi kwamba sasa mimi sijui, yani si nikiomba sijui nitapata, yani sijui? Ni kwa sababu humjui Mungu, ulijui neno la Mungu.
Huijui nafasi yako, hujui kile ambacho Bwana amekifanya kwa kule sisi kuitwa watumwa na yeye kuwa Bwana. Maana yake halisi ni nini? Sisi ni watu wa nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Mtumwa anakaa katika nyumba ya bosi wake. Mtumwa anasikiliza maelekezo ya bosi wake. Mtumwa anapoumwa, bwana wake anaona, na kuna umuhimu huyu mtumwa aweze kupona haraka ili majukumu yasisimame. Tatizo linakuja pale ambapo huna unachokifanya, kuna majukumu. Mtumwa gani wewe? Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni watumwa wa Kristo. Sisi ni watumwa wa Kristo. Na tena nasema sisi si watumwa, bali sisi ni rafiki zake. Maana yote anayoyajua, yote anayopokea kwa Baba, anatueleza habari zake. Hakuna mtumwa ambaye anaelezwa kila kitu. Mtumwa atakuwa anaambiwa tu mambo yanayomhusu, lakini angalia jinsi ambavyo Kristo ametueleza mambo mengi na mambo yajayo. Ametueleza habari za makao waliokwenda kutuandalia kule, ametueleza habari za kurudi kwake tena kuja kutuchukua ili pale atakapokuwepo na sisi tupate kuwapo. Huyu amekuwa rafiki yetu. Huyu amekuwa ni rafiki yetu. Na kama amekuwa rafiki yetu, maana yake ni kwamba uhusiano wetu sisi na yeye umekuwa mkubwa na mzuri zaidi, tena ni uhusiano ambao una nguvu kuliko uhusiano wa mtumwa na bwana wake. Kwa sababu hiyo, unapataje wasiwasi katika hili? Unakosaje kuwa na imani ya kupokea mahali kama hapa ambapo yeye amesema, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hutakuunguza. Anazungumza hapo Bwana wetu ni kwamba shida yoyote itakapokukabili, tatizo lolote litakapokukabili, yeye atakuwako kuliondosha. Yeye atakuwako kwamba shida hiyo haiendelei. Sasa kwa nini leo tumekuwa ni watu wa kunung'unika? Kwa nini leo tumekuwa ni watu ambao tunatumikishwa, watu ambao tunateseka? Ni kwa sababu ya kuto kujitambua, ni kwa sababu ya kutoka katika ile hali ya sisi kuwa watumwa kiuhalisia, si watumwa wa Mungu, hatumtumikii Mungu, hatuishi kwa ajili ya Mungu. Ndio maana tunakosa ujasiri hata wa kupokea hayo mambo mengine ambayo ni haki yetu sisi kama watumwa, haki yetu sisi kama rafiki zake Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa ufahamu uliopata leo, kwa maarifa uliyopata leo, la msingi wa leo kwamba wewe si mali yake Yesu, wewe si mali yako mwenyewe, si mali yako mwenyewe. Kama wewe si mali yako mwenyewe, huna haki ya kujiamulia mambo yako mwenyewe. Yuko mwenye kufanya maamuzi kwa ajili yetu, yuko mwenye kufanya maamuzi kwa ajili ya maisha yetu, yuko yeye aliyetununua ambaye ndio mwenye mali, na huyo ni Yesu. Yuko yeye aliyemwaga damu yake msalabani ili atumiliki, huyo ni Yesu. Huyo ndio kumsikiliza, huyu ndiye ambaye anayo hatima yetu mikononi mwake, huyu ndiye ambaye ana uwezo wa kutufikisha Kanaani ya maisha yetu katika jina la Yesu. Nje hapo mtu anajiondoa kwenye ile kuwa mtumwa, na yeye anakuwa si bwana. Wala utakaposema Bwana Bwana hata sikie. Ndio wanasema kwamba si wote wasemao Bwana Bwana. Hao wasemao Bwana Bwana maana yake ni kwamba walikuwa wanajihesabu kwamba wao ni watumwa wa Yesu, sasa wanamuita Bwana Bwana, yeye anakataa. Anakataa, anasema hapana. Mimi wanaostahili kuniita Bwana ni wale watumwa wangu wanaonitumikia, sio kila mtu. Soma katika Mathayo ile sura ya 7 mstari wa 21, unaweza kulikuta hilo neno. Si wote wasemao Bwana Bwana watakaoingia, bali ni wale wafanyao mapenzi ya Baba yangu. Ni wale ambao wanaishi katika hali ya kutii na kujua kwamba wao ni watumwa na kwamba yuko Bwana ambaye akisema wao sehemu yao ni kutii. Kwa hiyo sio wote, na ndivyo ilivyo ndani ya kanisa, ni hivyo hivyo.
Sio wote hapa ni watumwa wa Mungu. Wako watu ambao hapa wanajiongoza wenyewe, wanakwenda kwenye njia zao wenyewe, wanashupaza shingo zao wenyewe, wanafanya mambo yao wenyewe, wala si kwa neno la Mungu. Hao Mungu hawezi kuwajua, japokuwa sasa hivi hawezi kusema, atasubiri siku ya mwisho, alafu ataanza kuwatenga mbuzi na nani na kondoo. Kondoo ni wale